Asked the government to give fisher folk more time before implementing the new marine fisheries access regulations. The proposed regulations have been hailed as a game changer in breaking barriers that have inhibited Kenya from fully exploiting its 200 nautical miles exclusive economic zone. However, the MP feels that if implemented immediately, the local fishermen might be in trouble. She is pleading with the government to suspend the law for at least 3 years to enable the poor fishermen learn and prepare adequately. The Marine Fisheries Access Regulations will help address gaps including illegal, unreported and unregulated fishing, as well as transshipment of stock outside the country.
Kuna mswada, sheria ilipitishwa bungeni 2016 ikasema wavuvi wasitumie aina fulani ya nyavu. Si vibaya, lakini kawaida sheria ikiletwa lazima watu watayarishwe kuhusu ile sheria, yale mabadiliko. Kuna watu wengi huku wameleta siasa na wanasema wataenda kotini, wataenda hivi. Mimi kama kiongozi wa Lamu nilifanya amendment na nikakubaliana na executive kwamba hii sheria ikuwe suspended for 3 years. After 3 years waende kwa hizo mbinu mbadala, lakini katika hii 3 years wahakikishe imepatikana pesa ya kuwafundisha wavuvi namna mbinu mbadala kama kuwanunulia nyavu kubwa. Na nashukuru shirika la Red Cross limeanza hiyo process, wanawapatia wavuvi nyavu tofauti zile zinazotekana na serikali.
Utendaji kazi sasa katika wale ambao wavuvi waliokuwa ni wenye kusajiliwa kulipwa hii ridhaa na serikali imeenda kinyume na katiba na kinyume kutokuwa na haki na uwazi na uhuru, kwa sababu leo utapata listi ambazo wamesajiliwa majina kulipwa ridhaa, wengine wako Tanzania na si wavuvi, wengine wako katika ofisi za serikali, wengine wako katika ofisi za wabunge, wengine wako katika ofisi za ma-MCA. Sasa utakuta hili suala la kurejesta wa vijana, yani wavuvi kulipwa ridhaa, imewekwa kwa kisiasa. Haikuzingatiwa mvuvi ni yupi na mkulima ni nani na mzaji miraa ni nani. Wote hawa watu wameweza kuwekwa katika listi ya mvuvi.
Well, I would like now to just cross over live to Nzoia Sugar Company, where CS Eugene Wamalwa, CS Defense and CS Agriculture Peter Munya are touring Nzoia Sugar. Well, the government is expected to pay farmers 500 million shillings, all in shoring up the ailing.